Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na utangulizi wa surati Shams. Jana tulianza, tulielezea baadhi ya mambo katika sura hii, sifa zake sura hii, kushuka kwake, na leo tunaongeza. Tumesema kwamba jana sura hii, jambo ambalo tunaliona kwa haraka kwamba aya zote zake 15 mwisho wake unaishia fawasil zake, fawasil yani kuishia kwake kunamalizikia kwa namna moja, alif hamza alif alif ha he, yani na alif, washamsu wadhuhaha walqamari idha talaha, mpaka mwisho unakwenda mpaka unamaliza aya 15, wala yakhafu uqbaha. Na hii sifa muhimu sana kwamba aya hizi zote maudhui yake ni moja. Kila aya zikiwa zinaishia kwa pamoja mfumo mmoja, basi ina maana kwamba nini, maudhui yake yanafanana, yako pamoja. Jambo jingine ambalo pia unaweza kunotice hapa ukaona kwamba sura hii kuna kukithirika kwa neno idha, walqamari idha talaha, wanahari idha jallaha, walleili idha yaghshaha, pamoja imekuja mara tatu mfululizo. Kadhalika sura hii ukitazama fiili zake zote, fiili zake 15 zilizotumika hapa, washamsi wadhuhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha walleili idha yaghshaha, hizi ni fi'l, vitendo, fi'l verbs hizi wanaziita faali hizi mu'talla naqisa. Mu'talla bimaana nini? Zinaishia na hurufu al-illa au alif au waw au ye. Hizi hurufu al-mu'talla, hurufu nini? Al-mu'talla alif waw ye, kama zote aina moja ya fi'li, zote kwamba washamsi wa duhaha, duha, dhahiya, dhahawa, inaishia ye mwisho. Walleili walqamari nini idha talaha, talaha taliya talawa, wa wanahari idha jallaha, jalla jalia, zote utazama inaishia kama kwa ye hivi. Yaghshaha ghashiya, inafuatia banaha bania bana taha, zote taqwa ittaqa, yattaqi, zote ye inaishia kwa ye na harufu nini? Harufu illa. Taghwaha taghwa taghya tagha, na zote utaziona aina moja, aina moja ya mfumo. Haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala, maneno Allah, mpangilio wake wa hakuna kitabu chochote kilichoandikwa na mkono wa binadamu kikaweza kupanga mpangilio mkubwa, na mengi hatuyajui katika mipangilio yake, mengi sana, mengi mengi, walokwenda kuzama katika uchunguzi wa idadi ya kila herufi na idadi ya kila neno na kinyume cha baadhi ya maneno, idadi zake ngapi imetumika, mfano walkufru waliman, al-akhira wadunia, maneno hata idadi waliokwenda katika nini, miujiza ya kiidadi. Hapa miujiza lughawi ya kilugha, basi unaona uzito wa lugha uliotumika. Hawakuwa wakijua jua ufasaha wao Waarabu wa Makureishi wakati wao inajulikana katika lugha ambazo walikuwa ziko katika hali ya juu kabisa ufasaha, basi na balagha ya lugha walikuwa Waarabu na katika Makureishi watu wa Maka. Na tena walikuwa watoto wao wakizaliwa wanakuwa wanapeleka kwa mabedui nje kuzaliwa na kuanza kunini kupik maneno ya mwanzo kutokana na watu kama wale, kama Mtume SAW salam alipopelekwa katika kwa Halima Saadia, Bani Saad, akawa nini mpaka miaka 4 amekaa kule akijifunza ufasaha wa lugha. Rasul SAW salam akalelewa Bi Halima, Halima Saadia. Kwa hivyo ukitizama katika lugha, hata wenyewe wanaona ajabu wanaposikia lugha ikizungumzwa, Makureshi waliobobea katika mashairi, katika ufasaha, basi walikuwa wanasema kwamba hichi kitabu hakina mfano wake. Innahu ya'lu wala yu'la alayhi, kiko juu wala hakuna chochote kiliko juu yake. Hii shahada ya ada ila adui wa kupitwa juu kabisa, wa hali ya juu kabisa, top katika uadui, Walid ibn Mughira, Abul Walid akasifu kuna kusema maneno haya. Kwa hivyo ukitizama, bado tunakuja kuelezea baadhi ya mambo mengine kwamba ukiwacha hilo, hata lafzi zake, lafzi ya kuonesha kitu kimedhihiri, adhuhur walibraz walburuz, kutokeza na buruz, nini, ashams inadhihirisha, inadhihirika, inaonekana, walqamar, dhuha, neno hili kwamba nini, kudhihiri jambo, alqamar wanahar, jallaha. Haya yote maneno ambayo yalitumika katika sura hii bimaana nini? Kitu kudhihirika, kuonekana, na kinyume chake kitu kufichika. Alalfadh lilkhafa, la kufichika. Al-lail, neno la kuonesha kufichika, yaghshaha, kufunika, wanahar wallayli idha yaghshaha. Kwa hivyo unaona kufunika pia ni maneno ya khafaa, ya kufichika. Nafs khafia kuna mtu anajua la imefichika katika nafsi, katika kiwili cha binadamu. Nafs, ilham, kumjia mtu kama habari, kumfahamisha special nini connection anayo binadamu wakati mwingine na Mwenyezi Mungu, inamjia ilham tu bila kuambiwa wala kusikia. Ilham kama Mtume sasa alikuwa akipata ilham, yani haina njia, lakini sio wahi, kwamba imeingia ilham. Kwa hivyo ukitazama, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, Mwenyezi Mungu amemfunulia kila binadamu kwa kujua hii fujur shay na hii takwa shay, huu uovu na huu wema wake, ucha Mungu wake. Mwenyezi Mungu amempa ilham. Kazaliwa binadamu tayari, kazaliwa akiwa maumbile yake anajua ya kheri ya shari. Wa nafsi wa masawaha faalhamaha, akampa ilham, akamfundisha fujuraha, uovu wake, hili kibaya, hichi kizuri, watakwaha, na ucha Mungu wake. Kwa hivyo maneno yanayokuonyesha maana ya ndani kabisa, batini. Zakaha, zaka mtu hawezi kujua zaka, kutakasika. Kutakasika kunaonekana kuko nje au ndani? Kuko ndani. Zakaha, kad aflaha man zakaha, aliyozaki ile nafsi, jambo la batini. Hata mtu yeye mwenyewe hajijui mwenyewe, ule kutakaswa uliokuwa nao haujui kama ametakasika au hajatakasika. Na dalili Mwenyezi Mungu anasema katika sura Najm, fala tuzaku anfusakum, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase nafsi zenu kwa oh, mimi mtu wa peponi bwana, mie hivi mie hivi. Na kuna watu wanafanya hivyo, wanaofikiria hivyo, wanasema wapi huko na kauli ya Mwenyezi Mungu, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanainuka usiku masaa 7 ya usiku na 8 ya usiku wakisali mpaka alfajiri na machozi yanatoka, tutaipata pepo kweli? Ha? Hapo ndio kwa maana ukaambiwa fala tuzaku anfusakum, msijitakase nafsi zenu. Hii nafsi hata wewe mwenyewe hujui. Auliya Allah mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua. Hakuna mmoja akasema mimi ndo walii bwana, yule fulani yule walii. Unampa walii kwa nini? Nani wewe? Unamjua mambo yake anayofanya eh? Na yote madha, hakuna wahi unaoshuka akasema fulani fil janna wa fulani fil janna, kama ilivyoshuka 10 mubashirin fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Zaid fil janna, hao wote wametajwa, wa Abu Ubaida fil janna, 10 10 mubashirin fil janna. Mtume kaondoka, nani atambashiria mtu pepo? Hakuna. Sasa yule bwana yule watu wa peponi, akhi, nani alikwambia uingilie madaraka ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Hii zaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kishasema, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, sitakasi nafsi yenu, yeye ndio mwenye kujua leo cha Mungu. Mtu ukisema yule mtu wa khair, naam, ahsabuhu kadhalika wallahu a'lam.
Ahsabuhu kadhalika, nadhani kwamba inshallah mtu wa kheri, inshallah mtu wa kheri, namwombee dua mtu wa kheri, lakini usimpe jukumu si lako, kaambia na mtu wa peponi bwana. Tunasikia sana haya maneno, tunaomba aya nyingi zenye kusali usiku, hao ndio wenye kuogopa zaidi. Na wewe usisali wala chochote, bado unataka kuwapeleka watu peponi tu, kwenye pepo yako. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman. Je, hao makafiri watakuwa sana yule mnyenyekevu alioinuka usiku? Aya 9 ya Surat Zumar, Surat Zumar aya 9 hiyo. Amman huwa qanitun ana al-layli, usiku wa manane, sajidan wa qa'iman, yumo katika kusali tu, yeye anasali qiyamul layl. Yahdharu al-akhirah, anaiogopa, anachukua hadhari kubwa na akhira. Wakati huo wayarju rahmata rabbi, na anategemea rehma Mwenyezi Mungu. Lazima mambo mawili yaende pamoja, alkhawfu warraja. Uwe na hofu usije ukatoa motoni, uwe na matumaini makubwa kwa Mwenyezi Mungu, uwe husnu dhanni billah, uwe na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu. Kama haijafika stage hiyo na mpaka utaka roho ukahunywa uoga huo, basi wewe uoga pamoja na kutaraji, haya mawili yaende pamoja sawa sawa, 50 50 katika 100 hii na 50 50 50. Lakini ukisema la, huna uoga kabisa, mimi mtu wa peponi, wallahi huenda ikawa mtu wa motoni moja kwa moja. Jua kusali kwako na kufanya ibada zako, usiingilie madaraka Mwenyezi Mungu. Alkibria wal azama, hii ni nguo zake Mwenyezi Mungu, ridai wa wizari, kishuka changu na kigo changu cha juu. Man tanaza mimi, anajaribu kuninyang'anya kibria yangu akajifanya yeye ndo Mungu mtu, mimi nitafanya hivi, yule anakwenda peponi, napeleka watu la qadhaftuhu fi nar. Hadithi kudusi mbeba maana kwamba yote anajaribu kunyang'anya madaraka yangu na akajifanya yeye ndo ana madaraka yangu basi nitamvurumisha kwenye moto. Hapa tunakuja kwa hivyo zaka, tumesimama katika kauli zaka imetupeleka mbali, kwa sababu makosa haya yanafanywa wengi sana. Ni jambo la Mwenyezi Mungu na jambo hili katika vocabulary iliyotumika ya khufya, vitu vilivyofichika na fil khafa. Moja zaka utakaso batini, hata nyingine qad aflaha man wa qad khaba man dassaha. Imekuja neno dassaha, maana aslan dassaha akhfaaha, kaficha. Dassaha yani kuficha chini ya ardhi. Yote vocabulary ikhfa, kuficha vitu katika kuficha. Tunaposoma katika aya katika surati Nahl, ukienda utaona aya inasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, anaubashira vigelegele vinalia kunwa kishazaliwa mtoto wa kike. Akisike wa idha bashiriwa mtoto wa kike umepata mwana, anaondoka pale pale, kabadilika. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapokuja akaambiwa anatoka wanawake ndani wakunga na sasa, jamani, mke ameshajifungua mtoto wa kike. Akibashiriwa tu bil untha, pale pale kabadilika. Dhalla wajhuhu muswadda, uso wake umeshajaa chuki, umeshajaa upiga weusi, umesaujika. Swadda imetumika bimaana nini? Pale pale umebadilika. Anasema wa huwa kadhim, kadhim bimaana ameshachukizwa, uso umebadilika pale pale. Sasa nifanya nini? Yatawara min alqaum, anajificha ficha, hataki hata kuona watu. Yatawara min alqaum, anapanga sasa, mudabbir, sasa nifanye nini mie, tutasema nini mie, watu wakiniona wataniambia baba watoto wa kike yule. Yatawara min alqaum. Sasa anakaa anafikiria, kwa nini anatawara, anakimbia? Min sui ma bushira bihi, min sui ma bushira bihi, kwa ule uovu, neno baya alobashiriwa kwamba umepata mtoto wa kike, hongera. Sasa basi anakaa nafikiri, ayumsikuhu ala hun, ayumsikuhu ala hunin, je, aendelee kumlea katika fedheha huni bilhawani, yani ihana inakuwa kwake. Mwenyezi Mungu amempa ihana kwa kumpa mtoto wa kike, astaghfirullah. Ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab, au amfiche katika ardhi, amzike mzima. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Ayumsiku ala hunin am yadussuhu. Kwa hivyo neno yadussuhu mara mbili imetumika katika Qur'ani nzima. Am yadussu fi turab katika aya hii sio 58 sio ngapi katika sura Nahl, Pamoja na hapa imekuja nini? Qad aflaha man zakaha wa qad khaba, amepata hasara. Qad khasira man dassaha, alipeleka nafsi yake mwenyewe akaidhalilisha kama na kuikanyaga chini ya ardhi akaificha, bimaana ikajidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Nafsi alladhi dassaha, huyo mtu ameipeleka motoni, yani kwa ufupi yani. Kadhalika tukitizama yani lugha iliyotumika, vitu vya khafaa viliofichika kama vilivyoona, al-layl wa yakhshaha wa nafs ilham alhama zakaha, hayote dasaha, bimaana yote maana mambo yaliyofichika fichika. Qur'an ukichunguza katika kila sura vitu kama hivi viko tele. Wapita juu juu wakachukua maana wakaondoka, lakini wenye kuzama katika kutoa ilmu ulumul Qur'an wanagundua hawa waliotutangulia wametupa ilmu hizi, tunakaa tunaokota okota kutoka kwao vitu vidogo vidogo wala hatujapata kitu, lakini wenyewe wanaozama hasa wanaona utukufu wa Qur'an. Naam, kwani ilipokuja walladhina kafaru biayatina, huyu mtu mwizi wa fadhila kwanza, ayatina zote ziko wazi, zinaonekana dhahiri shairi, halafu mtu anakufuru, lazima awe min ashabi almash'ama. Tena alaihim narun, moto mkali unasubiri musala uliofungika kabisa. Kwa hivyo hapa vocabulary kama hizi, wewe tazama mwisho inaisha nini? Sura hii inaisha nini? Kadhaba thamudu bitaghwaha, sio? Idh ba'atha ashqaha, idh ba'atha ashqaha, kisa cha Thamud. Na Thamud wanasema hii hata vocabulary ya Thamud ina asli ya neno maji. Watu wa Thamud ukitazama hasa Thamud, kuna rai mbili wanaeleza kwa nini wakaitwa Thamud, kwa nisbatu ila mini jaddihim, jadi ya watu hawa Thamud anaitwa jaddu yao, babu yao Thamud ibni Ghafir. Kwa kunukulu huku na huku, wengine wanakuandika ibni Abir, nukta zinawachwa kwenye ghain kati ya ain moja tha wakati ya be. Kwa hivyo utaona zinanukuliwa kwa nini Thamud ibn Ghafir, Thamud ibn Abir, utazikuta katika unaposoma nani hawa kwa Thamud ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Kwa hivyo Iram dhati Imad, babu yake pia babu ya nani? Na hii kaumu Thamud imekuja baada ya kaumu nani? Kaumu Ad. Ad wa Thamud alladhina jabu sakhra, kuta katika sura nini? Tunaposoma sura al-Fajr. Hiyo moja. Wakasema la, Thamud asli ya neno kuitwa Thamud kwa sababu unaposema ukisema ardhi samad alma, bimaana nini? Maji yametoweka, yameondoka. Au thamud bimaana nini? Makani tajamu alma, maji yanatoka huko na huko yanakusanyika pale. Kwa hivyo watu wanakaa wanaishi yani yote tukaita nini? Thamuda. Wa thamud alladhina jabu sakhra. Na hii inatupeleka kufahamu kitu kimoja. Waliposema kama wewe mtume wa kweli tutolee ngamia katika jabali hili, au sio? Mwenyezi Mungu akajalia miujiza Thamud, naqat Saleh, sio? Saleh kaomba nini? Mwenyezi Mungu akamtolea ngamia tena katika mimba ya mwezi wa 10 karibu na kujifungua. Lakini kitu gani akaambiwa nini? Akaambiwa madha nyinyi mmeomba hivi na sisi tuna sharti zetu. Mwenyezi Mungu naye katika sharti zake akasema nini? Akasema nini? Qala hadhihi naqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Lakum shirbu yawmin ma'lum. Huyu madha nyinyi mmetaka naka na nyinyi ndio mna shida ya maji. Thamud pale pale kuna shida ya maji, nimekuletea naka, basi maji yenu siku moja msiyachukue hayo. Hayo maji mlikuwa nayo kidogo, mwachieni yeye anywe tu siku ya papie mpaka amalize. Siku yenu nyinyi mtakuta maji tayari. Katika miujiza ya Mwenyezi Mungu. Hatukunyimuni siku yenu mtaacha kwa mtapewa haki yenu. Basi siku moja mtu asije akayagusa. Badala yake tutakupeni maziwa, tutakupeni maziwa mji wote wapate maziwa. Tazama basi, subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo aya hii imekuja na wakaambiwa huyu naka mnyingi, wala tamassuha bisuu, indhari kubwa, msije mkamgusa kwa uovu wowote, mkampiga mkafanya chochote, muogope.
Wakuja hawa wanaabudu ng'ombe na nini Quality moja tu walichukua kwamba la tamassuha bisu, lakini nia zao kuabudu kama ni Mungu. Lakini sisi za tamasuhu ihtiraman likalamillah, kuweka ihtiram nini maneno ya Allah, wala tamassuha bisuin fayakhudhakum adhabu yaumin adhim, itakukumbeni kuchukueni adhabu ya siku hiyo, siku adhimu hiyo mkimgusa. Fakadhabu faaqaruha, wakamkanusha Saleh, faaqaruha, wakamchinja. Fadamdama alayhim, na katika maneno ambayo ni haba kabisa hayatumika ila hapa damdam, kwa ardhi damdam, ardhi bimaana nini? Kuwekwa sawa ardhi yote. Damdam na sawaha, maneno yote kuhusu ardhi. Fadamdam alayhim rabbuhum, alafu nini imekuja? Fasawaha. La, nataka neno damdam na sawaha, kaiweka sawa yote, ardhi yote imeondoka, wakaangamizwa. Haya katika mambo ambayo nini, ambayo miujiza ya Qur'ani. Kwa hivyo ukitazama Thamud, thamdi alma, maji kule kupotea na kuwepo kidogo na kukusanyika, qillat alma. Kwa hivyo haya katika Madain Saleh pale walipokuwa kikaa, kwa hivyo wakapewa na shurbu ya ngamia waliomtaka, lakini maji watanyimwa kwa siku moja, watapata siku ya pili. Chukueni akiba mweke kwa ajili ya siku ya pili. Sasa basi, neno gani limetumika? Thamud, bimaana shida ya maji. Neno gani jingine limekwenda mara qillat alma? Unaona neno gani? Tagha. Nini nimesema? Kadhaba Thamud bitaghwaha, taghwan, kwa uovu wao. Lakini tagha ina maana mbili, moja kwa uovu wao na moja lenye kuhusika zile vocabulary yenye maji, masala ya maji. Tagha, inna lamma tagha almaa, lamma tagha almau hamalnakum fi jariya, katika alhaqa, maji yalipopanda yalipofurika kaja. Kwa hiyo neno tagha bimaana nini? Vocabulary ya maji, hamalnakum fi aljariya, sawa na fakadhabu wasuqiyaha naqata Allahi wasuqiyaha suqiya ma, pia ni vocabulary ya maji. Ukitazama suqiyaha bimaana nini? Maji kwamba kunywa kwake siku yake. Yasqi bimaana kunywa. Kule tunasoma nini? Tunasoma katika sura Ibrahim. Katika sura Ibrahim tunasoma nini? Wayusqa min ma'in sadid. Allahu akbar. Wayusqa, watu wa motoni wanamiminiwa wanywe. Asaqi yani kupewa maji mnywe. Wayusqa min ma'in sadid, maji ya usaha. Hebu niambie, watakunywaje? Watakunywa mfumo huu, yatajarrauhu, wanakunywa kwa kugugumia, yatajarruhu, wala yakadu yusighu, wala hawezi kumeza. Tabu, tone moja hawezi kumeza. Sisi yatajarrau tunasema, tunatumia nini? Tunasema siku hizi katika lugha ya kisasa, medical term, mpe jura moja, mpe dose moja kidogo tu katika syringe inavuta ile milimita 2, 3, 5, sio jura moja. Nimeshachukua jura moja, nimeshachukua dose moja, bado dose ya pili, kitu kidogo jura. Yatajarrau tena nini inatoka wapi? Kwenye Qur'an. Lugha hii miaka 1500 nyuma imepita, imetumika maneno kama haya. Leo inategemea Qur'ani kupata baadhi ya vocabulary itumike katika lugha ya kisasa. Sasa wewe unapokuja ukasoma, wallahi, unaposoma washamsi wa duhaha, maana kubwa sana, walqamar idha talaha. Mtu asijua mambo ya jiografia wala mambo yote haya, mambo ya falaki, yani ilmu astronomy wala anaweza kukuelezea maneno kama haya. Nafsi yake wahi umeshuka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba, na kwa nini hamtaki? Lazima ameshika tu maneno Muhammad na Muhammad. Vipi anaweza kusema ikiwa watu waliokuja karne 5, 6, 7, 10, 13 hawajajua? Sisi tunaona vitu vyepesi kwa sababu ilmu inatufikisha kwenye pale ambapo tunaweza kujua na zana zinazotumika, tukatumia matelescope, tukatumia manini, tukaweza kujua shakl, ashkal, shape za vitu, hizi ajram, constellation, vitu vile kwa nini va angani, va space, tukaweza kujua mambo mengi. Sababu huyu Muhammad kayajuaje? Alikuwa na zana gani kutumia?
Alikuwa na microscope gani? Alikuwa na telescope gani? Alikuwa na vitu vya gani? Hakuna. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ni maneno yake, yeye kashushiwa wahi. Kwa hivyo utaona kwamba maneno ambayo yanatumika katika Qur'ani, maneno yanakuwa na uzito wake, itabakia challenge. Miujiza mikubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa al-Qur'an. Miujiza Muhammad ina change, ina challenge Qur'ani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maneno haya Mwenyezi Mungu kaibakisha Qur'ani iwe ndio muujiza mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamepewa Musa muujiza ya uchawi na joka kuwa joka kutokana na fimbo, na Isa akapewa kuweza kuhuisha maiti na kufinyanga udongo, karuka ndege fakunu tairan biidhnillah, anafanya na akiponesha wakoma na wengineo na wengineo. Kila mmoja akapoea katika mambo ya medical, kaingia katika zama za nini, wanaobobea katika ilmu ya tib, matibabu. Njoo tibabu yote weka hii pembeni, kubwa yao yote kuhuisha mauti au kufinyanga udongo kageuka ndege akaruka. Ndio akafanya kwamba basi yeye ni Mungu, mtoto wa Mungu. Biidhnillah, mwenyewe Mwenyezi Mungu alifanya, yeye kaamrishwa tu. Sasa hapa ndio tunaona kwamba inategemea watu wamebobea katika nini. Wakati wa Nabii Isa katika manini, katika mambo ya nini, mambo ya madawa na nini, sio? Kwa hivyo wakija lilikuwa kubwa yao ndio nini, kuweza kuhuisha. Hakuna kitu gani kingine kuponesha wala kuponesha kubwa zaidi ambayo binadamu anashindwa kuhuisha. Na Nabii Musa alayhi salam alipokuja kutoka watu wamebobea katika uchawi, kakusanya sahara wote, haya njoni, nataka huyu Musa ajitie ni huyu kaja na uchawi wake. Ala, uchawi kudanganya, kini macho, vijiti, kamba kamba, yukhayya ilayhim annaha tas'a, inapitikia kwa kuona kwa kini macho kama kwamba vinakwenda, lakini asla viko vile vile, vijiti vijiti, kamba kamba, nyuzi nyuzi. Lakini kilichokuwa tofauti nao kwamba huu sio uchawi. Kuja fimbo kaitwa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, mara ikageuka joka kubwa, python la kwenda vinameza vyote vilivyo vijiti vyao na vikamba vyao vyote vinameza. Akasema la, uchawi wote tunaujua sisi. Unapomchallenge alikuwa bingwa katika jambo basi unamchallenge yule, sio unamtafuta ki mnyonge ukasema mchallenge mimi bingwa wa dunia. Siku zile walipokuwa wanazungumza na Muhammad Ali ndio bingwa wa dunia katika boxing, unaweza kama kapigana na Muhammad Ali mshinde, tutakutambua. Au ndo nani huyu kamtaja asema kama unataka kushindana katika watu walikuwa strong yule na Schwarzenegger sijui nani huyu Marekani alikuwa akiact si mafilamu gani kashindana na yule utaonekana kwamba strongest man in the world, lakini mchukua mtu kifefe umemshinda utakuwa bingwa bwana. Lazima uende katika waliobobea katika jambo, halafu shindana nao uonekane bingwa. Waliobobea katika uchawi, Nabii Musa kaletea fimbo ageuka joka la kweli. Wakasema uchawi wote tunaojua wachawi, wasema huu si uchawi. Mwenyezi Mungu pale pale wakamsujudia Mwenyezi Mungu, wakakhiari kuuliwa, kukata mikono kwa miguu, kwa upande wa kushoto kwa kulia, kushoto kwa kulia, lakini hatu inma taqdi hadhihi hayatu dunya. Ya Firaun, hukumu na hukumu, wewe hukumu yako. Tazama imani ilivyoingia kwa dakika hiyo hiyo. Wameona kwamba huu si uchawi wote, tulikuwa tunadanganya watu, huu ndio kweli wenyewe. La, hatutaki kwenda motoni sisi. Wakamfuata Musa, wakaamini, wakakatwa katwa, wakafungwa katika vijidhi nakhl, katika vigogo vya mitende, wakafungwa, wakakatwa katwa mikono na miguu, mguu wa kushoto, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mguu wa kulia. Akasema wewe unahukumu ulimwengu, Mwenyezi Mungu ndio atatuhukumia huko katika peponi, na thamana na rehema zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatazama hapa katika hizi vocabulary kwamba lugha kubwa sana imetumika, lugha kubwa sana katika hii. Tunamalizia leo utangulizi, lakini kesho inshallah tunaanza moja kwa moja kutoka aya ya mwanzo biidhnillah. Kwa hivyo inatosha kwa hapa tulipofika. Yako mengi kwa hakika, mengi katika masala ya lugha, kilugha, sauti za haya maneno kutumika kwake. Ndio kama hivi tunavyozungumza, tunaona namna gani utukufu wa Qur'ani, hii sura namna gani kwa maneno, choice of words. Hawezi kuchagua mtu maneno ila mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha naktafi inshallah, wallahu a'lam.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.